Fatma, Fatma, umefanya nini? Umefanya nini? Kitu ambacho nimekuagiza umefanya tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nimekuagiza.
Lakini baba, yule mtu mimi alinisaidia.
Mwanadamu ambaye hata yeye pale anahitaji msaada. Nini unafanya? Haya, kitu ambacho nilichokuagiza kiko wapi?
Kipo baba, na kipo sehemu salama.
Nisikize nikwambie binti yangu. Kile kidude ndio kinachonipa ukuu katika hii sayari yetu. Mimi nimekuagiza, ndiyo binti ambaye nakuamini na nimekupa uongozi utendee haki. Mimi ndo mwenye kauli ya mwisho kusikilizwa, sio katika watu wangu na hata we binti yangu. Leo nakuagiza katika sayari ya wanadamu, unaenda kufanya vitu ambavyo sijakuagiza. Nikikikosa kile kidude napoteza ukuu wangu na sitakuwa na sauti tena. Usikubali kupotezwa na wanadamu. Nakuamini sana. Sasa nisikilize kwa umakini. Ukija hapa bila hiko kidude, hasira yangu utaiona. Umenielewa?
Nimekuelewa baba. Kisoko.
Wow, Fatma. Asante Mungu.
Kisoko, nimekuja kukupa taarifa.
Naam.
Babangu amekasirika sana na ameahidi kunipa adhabu kali sana.
Amekasirika na nini tena?
Lakini usijali, nitakuwa pamoja na wewe.
Fatma. Kama babake amekasirika, sasa itakuwaje?
Fatma! Fatma! Huyu mtoto huyu.
Baba, mbona unanivuta kama hivyo?
Kelele! Hivi unataka niongee lugha gani ili unielewe? Unataka niongee nini ili wewe unielewe? Nilikutuma nini na umeenda kufanya nini?
Baba, lakini yule mtu ana makosa.
Kimya! Ninachohitaji ni kile kidude. Hiko ndicho nilichokutuma, sio kwenda kufanya mapenzi katika dunia ya wanadamu. Kitu nilichokuagiza kiko wapi?
Hiki hapa baba.
Hiki ndo kitu nilichokuwa nakitaka. Sasa kwa sababu nimekipata, miliki itabaki kuwa yangu. Sasa na wewe, kwa sababu nilikuagiza ukashindwa kufuata masharti yangu, ukafuata maagizo yako, lazima utumikie adhabu.
Nisamehe baba.
Hakuna mjadala. Mimi nikishasema kwamba utatumikia adhabu, huwaga sirudi nyuma. Utakaa humu kwa muda wa wiki moja. Mimi nikishatoa ahadi lazima itimie. Utakaa humo ili ujifunze kwamba kati yangu mimi na wewe nani mkubwa. Funze.
Mambo vipi?
Safi vipi ndugu yangu?
Sawa.
Ama kweli ni safi ya siasa.
Karibu rafiki yangu.
Ah, sawa.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Sasa ndugu yangu wewe vipi wewe? Tangu upate vihela hela ndugu yangu unitafute. Ila kumbuka mimi unajua ni rafiki yako. Wewe Kisoko ana pesa, Kisoko ana hela. Hivi mwenzangu mbona hivyo ndugu yangu? Ndio umepata hela hata kumtafuta ndugu yako umtafuti.
Ni kweli wewe ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu sana. Mimi kwa hilo rafiki yangu naomba unisamehe, kwa sababu nimekutana na changamoto tu hapo nyuma. Kikweli rafiki yangu mimi tangu niwe na mali, tangu niwe na nyumba, sina furaha kabisa.
Hiyo ni changamoto gani unashindwa kuniambia mimi ndugu yako? Hiyo sio changamoto hiyo. Mpaka uniambia mimi rafiki yako, hiyo sio changamoto.
Humo ndani ni mauzauza tu. Yaani mara nasikia mtu kanipitia, mara mtu yani mara naisikia mtu ananiita. Yaani ni shida tupu kwenye hii nyumba. Yaani kiukweli sina furaha ndugu yangu. Yaani sina amani kabisa na hii nyumba.
Ase, hayo matatizo hayo.
Ila si unajua tena mambo yamekuwa mengi, ila nilikuwa nataka nikutafute ili nikuelezee shida yangu. Unajua wewe ndo rafiki yangu.
Kweli.
Yaani wewe ndo rafiki yangu, hakuna rafiki yangu mwingine zaidi yako wewe.
Sasa unajua nini? Hao ni watu wanakuchezea.
Wananichezea?
Hao watu wanakuloga. Yaani hao watu wanakuloga kabisa baada ya kuona wewe hapo sasa hivi una hela mwenyewe.
Wachawi?
Oh, kuna watu wanakuloga wewe. Nikwambie kitu kimoja. Mimi kesho nitakufuata. Au sawa bwana? Kesho nitakufuata.
Sawa kabisa.
Kuna sehemu nikupeleke na mzee wangu mmoja hivi mtaalamu, nitakupeleka.
Sawa.
Hakikisha nikija hapo huyu ushajiandaa tunaondoka.
Una uhakika kweli nitafanikiwa na hili jambo?
Ase, huyo mganga mimi nimetoka naye kijiji hiki. Huyo mimi namjua. Namjua mwanzo mwisho. Unapona tatizo lako. Hao ni watu unapewa tu dawa unakuja unaweka ndani hapa hakusumbui tena hao.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nitashukuru kama utanisaidia kwa hilo kidogo.
Kisoko, najua unataka kwenda kwa mganga.
Najua unataka kwenda kwa mganga.
Sasa basi, naomba usifanye hivyo.
Sasa basi, naomba usifanye hivyo, kwa sababu huyo mganga hana kitu anaweza kukusaidia.
Kwa sababu huyo mganga hana kitu anaweza kukusaidia. Babangu anaweza kukuua wewe pamoja na huyo mganga wako.
Babangu anaweza kukuua wewe pamoja na huyo mganga wako.
Ah! Kisoko! Kisoko!
Kidagaa.
Oh, vipi wewe?
Safi. Kwema rafiki yangu?
Kwema, haya za asubuhi.
Karibu sana isi.
Asante sana bwana.
Umekuja asubuhi.
Nikasema bwana saizi kushakucha nisije nikachelewa sana ukawa unaamkia mambo yako. Haya, vipi ndugu yangu?
Kiukweli rafiki yangu mimi ili swala naona tuligairishe tu. Tuligairishe maana naona halina haja.
Sasa ndugu yangu, kwa nini tusiende? Wewe mbona hivyo lakini? Jana tumeongea vizuri, nikajua kabisa hapa leo silale, nitamchelewesha jamaa yangu. Mimi nakuja kute mpaka saa hizi umeafu, saa hizi unakuja unaniambia tena hapa tusiende. Haya, tusiende kwa nini?
Mimi naomba unisamehe sana ndugu yangu. Nisamehe kwa kukusumbua kwa sababu nimeharibu muda wako, labda ulikuwa na kazi zako, ila Mimi ningependa nikuachie hichi kiasi kidogo hichi.
Kabisa.
Samahani sana kwa kusumbua rafiki yangu.
Asante, hamna shida ndugu yangu, ila mimi nilikuwa na uwe na maamuzi ya kiume pale ambapo tunapanga jambo lio linatimia bwana.
Hamna shida. Hamna shida.
Basi haya, ukiwa ukijipanga vizuri utanitafuta nikupeleke bwana.
Haina shida.
Kwa hiyo hamna shida bwana.
Karibu sana.
Haya.